Iliyo safi, isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii.
Hebu simamia hapo kidogo. Dini iliyo safi isiyokuwa na taka mbele za Mungu ni hii. Sasa kuna dini, Yaani maombi, eh? Kumsifu Mungu. Yaani utamsifu Mungu kwa njia ile ya usafi na mahali hapana takataka yoyote ni hii. Endelea.
Kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao.
Basi ni kutoka mahali ulipo na tutoke twende tukawatazame wajane kwa dhiki yao, kwa yale yote yanayowasumbua.
Na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Na kujilinda na dunia pasipokuwa na tatizo lolote ama kupendelea mambo ya dunia. Hasa nimetoka kwangu kuja hapa ili niwaone kama yatima na wajane kwa ile hali mliomo. Sasa mnapopokea haya mtakuwa karibu na nani? Na Kristo. Unapopokea Biblia utakuwa unaongea na Mungu wako. Wakati wowote ukiwa na wazo, ukijua kusoma, unatoa Biblia, unafungua. Unaposoma, unaongea na Mungu wako. Atakuwa karibu na wewe. Unapoongea na Mungu wako, hiyo inamaanisha uko karibu na baba yako. Unapofungua kitabu, baba atakuelezea vile unastahili kuishi. Utapata wokovu ule, kama unaenda chini, utaanza kurudi juu. Kwa hivyo Biblia ni silaha. Ni silaha ya kutoa kwenye dhambi na kurudisha mahali utainuka na Kristo aliye mume wako. Kwa hivyo leo nimewatembelea na Biblia. Saa zile uko na mume wako, utajifunika blanketi. Wakati wa usiku uko na baridi. Unapokuwa na mume wako, anapoongea na wewe usiku, mnajifunika pamoja. Mungu naye ukimweka juu ya nyumba yako, juu ya maisha yako, atafunika maisha yako. Kwa hivyo hii ni blanketi, ni ishara Mungu amekufunika. Utapokuwa ukijifunika hii blanketi unakumbuka Mungu amenifunika. Sasa hakuna adui atakaye nishambulia. Hakuna chochote kile kibaya kitaniingilia. Hata ikiwe jua haitaniwashia, haitakuja kuniashia ili nipate kuchoka. Ikuwe mvua haitakuja kwangu. Sasa hii blanketi itakuzuia chochote kile utapata maishani mwako. Na hii italeta maneno yako ndani ya roho, utakuwa unafikiria Mungu wako na Bwana yako. Hayo tu ndio ningetaka niwaelezee kabla sijawapa hii zawadi ya leo. Na Mungu alijua, mimi sikujua wakati wa leo nitakutana na nyinyi. Na Mungu amekuwa mwema, alikuwa amepanga hata kabla haujazaliwa. Wakati wa leo utaingia kwa hii nyumba, na wakati wa leo nitafikisha haya kwako na utayapokea. Sijui mtasema namna gani ama mtajimudu namna gani kwa haya maneno. Mama, nitakukaribisha uongee kidogo.
Abola mbwena?
Akhuninia.
Akhwinisia olomekho, olomekho.
Akhwesingia biyangu obolekho. Kamile shoula Oluswahili ta.
Mie
Basi lano iwe khabolekho.
ndi mulibulwa lwa Vuswahili.
Wale ambaye wako hapa
Lomera mulibwa ndi mulaka
namsalimu, habari zenu.
Mulembe.
Mimi niko na furaha sana
Nende obuyanzi
vile unakueleza hii maneno.
shinga linyala khuba shinga lwobola makhuwa kano.
Tuko na furaha
Khuli nende obuyanzi
kwa ajili mimi sasa niliambiwa
livavere vamborera makhuwa kano
sikuwa najua,
shimbere nimanyire ta.
lakini mama sasa ananieleza saa kwa nyumba yake hii,
Lano liakhaba niyakhambolera makhuwa kano khuli ninaye munzu muno,
nilikuwa na furaha.
Yakhaba nende khubuyanzi kidogo.
Sasa vile unaeleza,
Lano shinga lindema khubola makhuwa kano,
nasikia kama niko na furaha.
Lano iwulira nindi nende obuyanzi kabisa.
Kwa ajili kwa mimi niko na shida
Khuye ali nende obukosefu fulani.
sana sana.
Khandi kabisa.
Sasa hata nikitembea,
Kata ninjendanga,
naonanga tu nikiweka mkono hapa.
Ebise binji imbetsa sa nende sa khunini khuberera.
Sasa saa hii naona niko na furaha ile maneno nimesema.
Lano indikho nende obuyanzi khumakhuwa kaulira nimbola.
Sasa nashukuru tena, tena nashukuru.
Khandi nende obuyanzi mbola asante khandi asante.
Karibuni.
Karibuni.
Asante.
Kho mama, linda mberi. Yitsire ano okhubachenderera shinga bafirwa mumioyo. Onyala khuba niwafirwa mumwoyo shinga lwa mama yakhabola, shalikho nende obuyanzi bwosi bwosi tawe, kichira abetsanga nauma shinga lwanyala khuba nende obuyanzi. Kho amakhuwa kenjakhambolera kano kakhamurera obuyanzi. Omanyire ebise biobetsa nende obuyanzi noba aembi nende Nyasaye. Ne isaa yoba nouma obuyanzi, obetsanga nori are nende Nyasaye. Ne ebise biene ebio obetsanga nori omufwirwa wa omusatsa wuwo, niye Yesu Kristo. Kho khumale khuchendereranga abandu sa bosi, obe niyafirwa, kata ulafirwa tawe, uri kata nende omusatsa wuwe, lakini shalikho nende obuyanzi bwosi bwosi tawe, shalikho nende matumaini kosi kosi tawe. Kho nyanga ino ni inyanga yo obuyanzi. Nyasaye yali yamanya nimwitsa ano inyanga yolwarero. Esie shimbe nimanyire tawe. Kata noshiri khwibulwa tawe, Nyasaye abe namanyire. Abandu abenji banyala khuchenda nende ebindu fwana bino, shonyala khumanya ni bindu bia shina tawe, lakini fwe khuyananga biokhulia, obusie, tsisabuni, emurungeti nende tsibible. Niyo huduma ikhukholanga windiriye. Kho ibarerere nyanga ino, shimbe nirebanga, wakhabakho nende likhuwa liosi liosi, nishiri khuchaka khuana ebindu biene bino.